Bana, hii ni show ambayo Harmonize ameifanya huko mjini Toronto, lakini kwa nafasi kubwa kabisa inaonekana kwamba kuna Watanzania wengi sana ambao wanaishi katika nchi ya ughaibuni. Katika pati ambazo zimekuwa na watu mashuhuri basi na pati ambao Harmonize mwenyewe binafsi aliweza basi kuweza basi kukamata mashabiki wengi basi ni katika hii show basi ya Toronto. Bana, basi unaweza ukagundua kabisa kabisa kwamba sasa hivi Single Again basi kwa Harmonize ni moja kati ya ngoma ambayo basi imeweza kufanya mashambulizi makubwa katika nchi za ukanda wa Marekani, lakini pia katika nchi za ukanda huu kwa ujumla. Sasa utakuja basi kugundua pia hata maendeleo ambayo basi yanaendelea basi kuonekana katika mziki wa Tanzania, basi inaonekana na pushing kubwa sana za ma promoters ambao wanakuwepo katika nchi hizo. Katika kipindi fulani ambacho Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi alishawahi kuperform katika moja kati ya jukwaa na akapata mashabiki zaidi ya 500 huko nchini Marekani, na kunaambiwa basi kuna watu ambao basi wenyewe binafsi walikuwepo wamebaki nje zaidi ya watu wengi sana, na hichi basi ndicho kilichomkuta Harmonize. Zaidi ya watu 20 walibaki nje ambao basi Harmonize aliweza basi kuja kuomba msamaha, lakini kile ambacho pia amekiandika katika mtandao wake wa Instagram basi amewashukuru Watanzania wengi ambao wameamua sasa kusupport vitu vyao, yaani vya wasanii wao, wasanii kutoka Bongo basi na pia watu wanaoishi Marekani na watu wengine wengi ambao wanaishi katika nchi za ughaibuni wameamua kusupport kile ambacho basi wasanii wao wamekuwa wakikifanya, yaani movement na uwekezaji mkubwa wa wasanii kutoka kwao basi wamekuwa wakiwafanya kwa namna moja au nyingine, na imewafanya basi wao binafsi kujivunia kile ambacho basi wao wamekuwa wakioni, lakini wamekuwa wakikiona kwa mataifa mengine. Yani tunamaanisha kwamba Nigeria, nchi kama Nigeria basi imekuwa na watu zaidi ya milioni 200, yani ni watu ambao katika sensa ya mwaka 2020 watu wao basi ndio waliweza kuhesabiwa, lakini katika sensa ambao basi watu ambao wako katika nchi ya Marekani ni watu wengi sana, kwani katika kipindi cha nyuma inaonekana kwamba kuna propaganda ilikuwa inaendelea kati ya watu kuvuka kwenda Marekani ilikuwa ni kwa kiwango kikubwa sana, na kwa hivi sasa basi wale waliozaliana kule ni kwa kiasi kikubwa sana. Mfano kati ya wa Nigeria ambao wanaishi Marekani na katika nchi za ughaibuni huko basi ni hawa kwa mfano Rotimi na wengine wengi na wasanii wengine wengi. Mfano kuna Uncle Puento, huyu ni mmoja kati ya basketballer mkubwa sana ambaye basi alihusika katika swala zima basi la kutengeneza foundation ya basketballer walioko katika nchi ya Marekani. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, wewe endelea kuenjoy kile ambacho unakipata kupitia Harmonize News. Bye bye for now.